Sasa hivi Dulla Makabila yupo single, vipi? Unahisi mwanamke ambaye atakuwa na Dulla Makabila sasa hivi afanye nini ili kuepukana na haya yote ambayo yanajitokeza, kwamba na yeye mwenyewe shangaa yasije akatokea haya ambayo wameachana akaenda kuolewa na mtu mwingine, mwisho wa siku Dulla Makabila kalia tena. Unataka Dulla Makabila mwanamke atakayempata awe vipi, au kitu gani ambacho unamwambia Dulla Makabila na mwanamke huyu ambaye atakayekuja kuolewa na Dulla Makabila?
Kwanza mimi nilichokushauri usio. Sasa hivi nilichokushauri kakaangu, tuliza akili kwanza chini, sawa? Achana na habari ya kugombana na watu, kama hubalao au achie na ubalao. Dunia ndogo hii. Yatamkuta na wewe akikukuta tena, toa nyimbo yako safi ya kumpongeza kwa waliomkuta. Sasa hivi unavotililika kaka, unavotunga nyimbo inaonekana wewe mdhaifu, wewe bado unampenda mwanamke. Wewe tulia, wewe star bwana, utapata kisu kikali, kwani yule piskali. Alafu mimi mbona yule dada hata sioni uzuri wake kwanza.
Msanii anaigiza Jua Kali.
Sasa msanii wa Jua Kali, mimi Jua Kali, mimi mwenyewe msanii. We Dulla, kama vipi njoo huku tuishi, tumia ukinipeleka huko masaluni makubwa makubwa nikifanywa shopping, mbona yule mimi namzidi yule? Namzidi mimi mwenyewe piskali, sema tu ndo matunzo sina. Wewe unaonaje? Asikusumbue kichwa bwana kakangu, tulia, relax. Wazungu wanaongea. Tafuta kitu chako ambacho kichotulia, basi Mungu atakufanyia wepesi. Umeona? Ila usichukue wasanii, wewe msanii na unachukua msanii na kwaje? Mkiwa mastaa chukueni watu wa kawaida. Shauri yenu. Ila usichukue mwenye makalio makubwa, itakuwa litakukuta tena jambo.
Jambo gani hilo ambalo unahisi
Litamkuta kama lilomkuta DJ wa mwenzetu. Usichukue wenye makalio makubwa, maana sasa bongo nyewe watu wakorofi. Tena nyinyi wasanii. Hivi wanawake hamuoni wote mpaka mpokonyane wanawake wenzenu? Ila yani wewe relax, achana na huyo habari ya Manara. Na wewe Manara usitupelekee kaka yetu polisi. Kitu gani kubwa zima ovyo? Kitu gani? Wewe mkubwa jishikilie, umri wako sio wa kugombana na Dulla. Kwanza unajishushia hadhi yako. Unajishushia, tunakuamini, tunakupenda, lakini kuanzia leo mimi sio shabiki yako, sio timu yako. Unagombana na mtoto mdogo kama yule nini? Mwanamke umempokonya. Bado tena ndani unamweka. Yule si msanii. Hata akimba matope matope wewe achana naye. Kitu gani naye mkubwa mzima usijishikilia? Wewe mbu bwana huko kama anatafuta kiki aseme.
Manara sasa hivi anasema kwamba hataki tena kusikiliza mziki wa Singeli. Unahisi kwa nini? Na hiki kitu kimetokea baada tu ya kugombana yeye na kumtifuano baada ya Dulla Makabila na yeye kuhusiana na Zailisa.
Manara bado hujasema. Na utasema. Yaani mpaka useme. Yaani wewe kitendo tu cha kuja kumchukua mwanamke wa mwenzio. Kwa hiyo mwanzo alikuwa anasikiliza. Kuja kumchukua mwanamke wa Dulla Makabila na mziki wa Singeli kauchukia. Tunga wako weka kwenye redio usikilize. Kwani sisi tunataka usikilize nyimbo zetu? Sisi hata usiposikiliza lakini kwenye masikio utausikiliza tu, maana Singeli sasa hivi ndio nyumbani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yani yeye wala itutishi, kwani asiposikiliza yeye wengine wasikilize.
Kitu gani ambacho natamani sana kumwambia Haji Manara kwa sasa hivi ambapo yupo kwenye mahusiano, ameshafunga ndoa tayari na Zailisa, lakini mgogoro uliopo ni kwamba Zailisa ameleta mgogoro huu kati ya Haji Manara na Dulla Makabila. Unamwambia nini Haji Manara?
Kwanza Haji Manara usijichoshe. Mimi tokea mwanzo narudi tena nyuma kwamba yeye kwa umri wake sio kugombana na watoto wadogo. Umeona yeye katoa nyimbo yake, achana naye. Sio unafika mnalumbana, unaongea maneno ambayo hayana maadili. Yaani yeye umri wake ujue ni mkubwa, sio kugombana na Dulla. Afu umeona itoshe unamchukua mwenzio unamweka ndani. Ndio maana anasema huo ni ushamba. Afu wewe ni mkubwa, umepitia mangapi mpaka uje ugombane na mtoto mdogo, watu watakudharau. Afu wewe level yako sio kudharauliwa na mtoto kama yule pale. Na ndio maana unaambia katika maisha mkubwa usipomheshimu mtoto sawa sana bure. Umeona? Wewe Haji Manara ni mtu mkubwa, hebu achana kugombana na mtoto mdogo, yule ni mdogo wako. Mapenzi asiwafanyie hivyo. Wewe ulifikiri Zailisa utaishi naye milele? Ipo siku na atakuacha, ataenda kwa nani profesa mwingine huko, maisha yataendelea. Nyinyi mtaangaliana wapi watoto wa kiume? Achaneni hizo, sisi tushazoea mademu kwa mademu ndo wanagombania wanaume. Wapi na wapi? Mnatutia hasira bwana huko, alafu mnatuchosha na vibando vyetu vya kuungaunga.
Okay, sasa kwa hili ambalo tayari sasa watu wameona kwamba kuna mkanganyiko mkubwa uliokuwepo kati ya Manara na Zailisa pamoja na Dulla Makabila.
Unahisi watu wawe upande gani? Wewe kwa muonekano wako unataka watu wawe upande gani? Upande wa Dulla Makabila, upande wa Manara?
Asa mimi nitawashawishi watu wa upande gani? Wanapojisikia tu kwa upande wote. Ila mimi ninachoona wasio upande wote wa Kabenzi. Kutokana na wazee hawa wanatumiza akili tu. Umeona? Kutokana na swala lilokuja, ndio maana mwanzo nimeongea kaka yangu mshamba, Manara naye mtu mzima ovyo, mtu mzima kisheti. Umeona? Wewe Dulla Makabila mmeachana na mtu, achana endelee na maisha yake. Achana kuongea sijui hivi na hivi, acha mwenyewe ajionee. Na wewe Manara, sawa, huyu mtoto anaongea, huwezi ukajua pengine ana stress zake, alimpenda sana. Kwa hiyo akiongea na wewe achana naye, hakuna haja ya kumjibu. Hivyo tu mimi ninachoona.
Hadi Mange Kimambi ameweza kuingilia kati ile swala kwamba Dulla Makabila inabidi atulie, au Dulla Makabila kwa hiki ambacho amekifanya sio kizuri, hadi kufikia kwamba Haji Manara kwa upande wake inabidi atulie kutokana na ukubwa aliokuwa nao, huenda labda status yake inashuka. Kwa nini Mange Kimambi ameamua kuingilia hili?
Kaongea hivyo. Kwanza mimi huyo dada nampenda. Yaani nampenda kwanza anakaa wapi? Uswahilini kwetu au uzunguni?
Mange Kimambi Marekani
Marekani. Ila ana details zote za huko. Kikweli wa dada tusaidie hawa watu. Hawa watu kwanza wameshindikana. Na kama alivyoongea, mimi muda wote nakazia msimamo wangu kutoka na Haji Manara na Dulla geji tofauti. Yaani ukumbuke kwamba Manara ni mtu mzima. Yule Dulla ni bado mdogo, ina maana ana akili za kitoto. Au hujui kwamba wasanii wengi sasa hivi wakiachana na watu zao wanawaponda madongo. Wasanii ndio wanapopata nyimbo zao hapo. Umeona, wewe unaweza kusema anamponda, kumbe mwanzo ndo kashapata albamu ya kutoa nyimbo yake. Sijui umenielewa. Yeye alivyoona kaachwa tayari, akafikiria nifanyeje, cho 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 cho, katunga jimbo limetoka. Sasa we mtu mzima utabishana na huyo msanii mpaka awipi? Kama vipi aimbe? Aimbe tu. Mwenzake akitoa nyimbo hii na yeye Manara atoe nyimbo hii. Sio eti mwenzako katoa nyimbo unamchukua unaenda kumweka ndani.
batu
Ili wewe unatokea kaka yetu ndani, weka we baba wewe. Wewe kama mnataka kupigana vita, basi wote waimbe. Mimi naonaga hata wasanii wenye mabifu hapa Tanzania kwetu si wapo. Mwingine akitoa nyimbo hii na mwenzake anatoa nyimbo hii. Pale mimi ndo napenda. Kwa pale mnatuvuta sisi mashabiki. Ah, mimi leo naenda kusikiliza nyimbo hii. Mimi leo naenda kusikiliza nyimbo hii. Sasa mwenzako katoa nyimbo unampeleka polisi, huo ni ushamba. Afu ni mtu mzima, hebu jishikilie bwana. Usitufanyie hivyo, kwani kitu gani? Mwenzio ana hasira akanyolewa nywele.
mwenzio ana hasira kanyolewa nywele, au sio bwana? Maneno kutoka kwa Mama Vinti.
Dulla Makabila hatari na alimweka king'asti. Kilichokuponza. Ukaenda kuchukua watu wengine washashindikana huko. Watu wana nyota zao mjini wanaangalia sehemu ya ulaji. Wewe ndugu yangu mpaka ukaitwa kwenye show jukwani upewe sijui 800,000 milioni leo. Akati ya picha linakuja kwenye harusi mwenzio matusi hayo tumeyaona, kavaa madini mwilini.